Naam, tunakwenda viwanjani na Evans Mhando baada ya Maulid na kusherehekea pilau mlokula na Hejet.
Maulid usisahau uhuru. Asante sana.
Tuambie kuna nini?
Kozi ya makochi ya maamuzi tu kabla kuanza kwa duru pili ligi kuu Tanzania bara. Unajua ligi kuu inaanza Jumamosi eh? Kwa pressure narudi tena. Mimi ni Evans Mhando na kukaribisha katika habari za michezo na burudani. Shirikisho la soka hapa nchini TFF linatoa mafunzo maalum kwa waamuzi watakaochezesha michezo ya ligi kuu Tanzania bara duru la pili itakayoanza kutimua vumbi Disemba 17 mwaka huu. Afisa habari wa TFF Alfred Lucas na mkufunzi wa waamuzi wa FIFA Sudi Abdi wamesema mafunzo hayo yatasaidia waamuzi hao kuchezesha mechi za ligi kuu katika kiwango cha juu.
Sehemu kubwa ambayo imekuwa na changamoto au maelezo mengi au lawama nyingi imekuwa kwa waamuzi, lakini TFF inafanyaje? Ni kuwatumia wale wakufunzi wale wa FIFA akiwemo akina Sudi Abdi, Israel Mjuni japokuwa ni mwamuzi, lakini halikadhalika yuko Joseph Bulali. Hao wote sasa wanashirikiana sasa kutoa hiyo kozi hapa kwa waamuzi wale ambao ni vijana wako hapa ambao ni wanabeji zile za FIFA ili waweze kuchezesha vyema na mwisho wa siku tuje kupata bingwa ambaye amestahili kuwa bingwa kwenye michuano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Yale makosa makosa ambayo yamekuwa yakijitokeza tujaribu kuwa yamerekebishika. Kwa hiyo ili ufanisi wa waamuzi uweze kuwa mkubwa, kupunguza matatizo ambayo yanajitokeza mara kwa mara, ili michezo itakayochezwa basi yale makosa yazidi kupungua. Hilo ndio lengo letu.
Lenga kupunguza lawama kwa waamuzi wanaochezesha mechi mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara na ligi daraja la pili pamoja na ligi daraja ya kwanza. Shindano.